Naam, karibu tena, tuendelee na taarifa za NTV Wikendi. Wanapanga kumuua kakangu. Hayo ni maneno ya seneta wa Siaya Oburu Odinga Jumamosi hii wakati akihutubia mkutano wa kisiasa mjini Kisumu. Oburu anadai kuwa serikali ya Rais William Ruto imeunda kikosi maalum cha kuamua kumuua kinara wa upinzani Raila Odinga. Huku Kusa anaripoti.
Seneta wa Siaya Oburu Odinga, kakake kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, aliongoza baadhi ya wanasiasa wa ODM katika kueneza madai ya njama ya serikali ya Kenya Kwanza kumwangamiza Raila.
We are aware as a family and as Joluo and as Kenyans that you have very, very bad plans. You want to finish the life of Raila.
And your special operation units that you are forming, if you attempt to touch even a strand of hair on Raila's head, this country will never be the same again.
Try to kill Raila, but you will have to kill all of us first.
Wanasiasa hao walionya kwamba aina yoyote ya tishio kwa maisha ya kiongozi wa Azimio italaumiwa kwa utawala wa Ruto.
Anything that will happen to Raila, up to and including but not limited to catching cold, attack by flu, we will have to take the blame at the square doorstep of William Samoei Ruto.
And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt.
Viongozi hao walitahadharisha kuwa hakuna vitisho vyovyote kutoka kwa serikali ambavyo vitazuia maandamano ya nchi nzima yaliyopangwa kufanyika kwa siku 3 wiki ijayo kuanzia Jumatano.
None of those will work. Just solve the problems of the country.
The only person who can call off the demonstration is Raila Amolo Odinga.
Pia walikashifu serikali kwa kile walichokitaja kama ulinzi wa kubagua kuhusiana na mapigano yanayoendelea kati ya jamii zinazoishi kwenye mpaka wa Kisumu na Kericho.
And the government cannot turn an economic war into an ethnic war.
Watu yetu wameuawa jana na juzi huko Sondu, na ile rais bandia leo anakula nyama sehemu ya Homa Bay. Tumekataa kabisa.
Kinara wa Azimio Raila Odinga, ambaye ripoti za awali zilidokeza kuwa atahudhuria mkutano huo, hakufika. Ouko Kusa, NTV.